Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ ukiwa na mimi Steven Ngovi kwenye Mastori ya Town na nadili na wewe kama hivi ifuatavyo. So issue ambayo inafanya fresh siku hii ya leo ambao watu wameamka nayo ni issue ambayo inamhusu mwanamuziki Rayvanny. Bwana Rayvanny ameachia mzigo mpya, ni nyimbo ambayo inaonekana ni club banger, nyimbo fani ya club. Nyimbo hiyo ndani amemshirikisha Busiswa na Baba Levo. Kama unavyojua bwana, lile balala Baba Levo. Baba Levo anapokuwa kwenye ngoma zake watu wanazijua ni kama ngoma fani za kuamsha amsha hivi. Yeah. Sasa naomba ujiulize, Baba Levo yupo kwenye chorus kwenye ngoma mpya ya Rayvanny, amekaa pale kwenye kiitikio, unategemea itakuwa mzigo aina gani? Ni ngoma kali kinoma noma, ni mzigo unaitwa Zipo. Sasa ikumbukwe Rayvanny alikuwa na homecoming ambaye alifanya nyumbani kwao Mbeya. Mapokezi makubwa sana yalienda kufanyika pale na vitu vingi sana viliendelea pale. Alisindikizwa na wasanii wengi wakubwa sana Bongo, Jmo, Nyandu Toz, Young B, alikuwepo hata na bosi wake DiamondPlatnumz na watu wengine wengine maarufu kibao Bongo Tanzania. Sasa hata viongozi wa serikali nao walikuwepo, Mwakyembe alikuwepo na Rayvanny bwana. Baada ya kutoka Mbeya walielekea kwenye miaka 10 ya DiamondPlatnumz, 10 years ya DiamondPlatnumz tangu aanze music aingie kwenye music industries ambayo ilienda kufanyika Kigoma nyumbani kwa kina DiamondPlatnumz. Sasa ni kwamba walisafiri na treni, lakini watu wengi hawakutegemea kama labda kuna msanii ambaye angeweza kufanya ngoma ndani ya kufanya video ndani ya treni, kutokana na watu tunajua safari za treni zinavyokuwa, sometimes zinakuwa kuyumbayumba, yani unakuwa nani fulani fulani hivi, lakini Rayvanny bwana ameonyesha kitu cha tofauti, na tumezoea wasanii wengi huwa wakifanya video zao huwa wanachagua malocation ya makali kwenye mahoteli ama mitaani hivi nini, lakini Rayvanny bwana ameamua kufanya video ya nyimbo yake mpya ya Zipo featuring Busiswa na Baba Levo ndani ya treni. Ni nyimbo fulani hivi ambayo watu wamedansi sana na ni nyimbo ambayo mi naiona kabisa kwenye maklabu huko sehemu zetu zile kinaenda kunikisha, ni kitanuka, kwa sababu ni nyimbo kali na ya kuchezeka. Na labda kama siku tatu nyuma zilizopita, Rayvanny aliachia kipande fulani kwenye mtandao wa Instagram ambao ilikuwa ni kipande watu wakadhani Rayvanny atatoa ngoma mpya ambayo itakuwa ni hicho kipande ambacho amekiachia kwenye Instagram, ambayo ilikuwa ikizungumzia vimstari kwenye hiyo nyimbo alikuwa kuna kipande alikuwa anasema mwaka huu hatutaki shobo, ukicheka na kima utavuna mabua, ukikosa heshima ujue na kuzingua. Sasa mashabiki wakaanza kumjia juu Rayvanny, inakuwaje nawe unakuwa sasa hivi unaimba nyimbo fulani kama za kumlenga mtu, ni mipasho, sababu hapa juzi kati tumuona Harmonize naye ametoa ngoma inaitwa Havinistui, lakini mashabiki pia walimdisi sana, inakuwaje Harmonize kama unapotea? Sasa watu wakatengeneza labda ile nyimbo ambayo Rayvanny ameipost kwenye Instagram itakuwa kama vile amemjibu Harmonize amemjibu msanii mwenzie ambaye zamani walikuwa wote kwenye lebo ya WCB. Lakini kitu ambacho kimekuja kutokea ni tofauti, ni kwamba Rayvanny ametoa nyimbo nyingine ambayo hata watu hawakuwa hawajaitegemea, na watu walitegemea kuona nyimbo ambayo ile ambayo alikuwa akipanda amekiposti kwenye mtandao wa Instagram. Sasa unavyojua kuwa Rayvanny mwaka 2019 ni mwanamuziki ambaye amefanya vizuri kweli kweli na ngoma yake ya Tetema ambayo amemshirikisha bosi wake DiamondPlatnumz. Sasa tunapozungumzia DiamondPlatnumz, Tetema aliperform siku ya jana pale Egypt kwenye tuzo za CAF ambayo amechukua mchezaji Sadio Mane, mchezaji wa Senegal na anakipiga katika klabu ya Liverpool. Diamond aliperform Tetema na shangwe lake lilikuwa so poa, kwa sababu hadi rais wa CAF mwenyewe alienda kucheza na hata Sadio Mane kina Samuel Eto'o walifly ile performance ambayo alifanya Diamond katika nyimbo ya Rayvanny Tetema. Sasa labda tuone kwa Rayvanny kutokana na Tetema na nyimbo kufanya vizuri 2019, labda 2020 atakuwa amekuja kivingine kwa kiasi gani, mradi kuendelea kudhihirisha kuwa yeye ni mkali kiasi gani kwenye mziki wake wa Bongo Flava na kuitangaza Bongo Flava katika mipaka ya Tanzania. Sasa labda tuone vitu hivyo vikiwa hivyo hivyo hivyo, lakini Mimi nitakuwa nikikuletea vitu vyote ambavyo vitakuwa vikijili katika matukio yote ambayo yatakuwa yakiendelea katika mwanamuziki Rayvanny. Hii ni Top Level Tz, mimi ni Steven Ngovi. Basi kuwa na sisi anytime hadi uweze kupata vitu moto moto. Muhimu sana ni support yako mzee, subscribe, acha ujumbe mfupi hapo chini, na pia sio mbaya hata ukitufuata kwenye Instagram, basi nenda katufollow pale kama Top Level Tz, utakuwa umetisha zaidi na uweze kupata habari zetu kwa wakati zaidi. Asante.